Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alright, okay. Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 28 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama hivyo kawaida, leo mezani tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba TMA yatabiri msimu wa mvua, ya shauri mamlaka husika. Ya shauri vipi? Taarifa hiyo pia kutoka TMA utaipata katika ukurasa wa 22. Hapa nasema ushahidi kesi ya Mbowe sasa mwendo mdundo. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Hapa nasema ACT kutangaza mchakato wa kumlisi Maalim Seif. Huyo ni halmashauri kuu wa chama, halmashauri kuu wa chama cha ACT Wazalendo inatarajia kutangaza na kuanza mchakato wa uchaguzi kutafuta mlisi waliokuwa mwenyekiti wa chama hicho marehemu Maalim Seif Hamad. Kwa hiyo taarifa ya vyombo vya habari iliyotolewa jana na naibu katibu wa idara ya habari, uenezi na mahusiano na umma ACT. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaendelea kuipata katika ukurasa wa 4. ACT kutangaza mchakato kumlisi Maalim Seif. Okay, hapa nasema CCM yatamba kiditalali yataka itumike kutangaza mafanikio. Hicho ni Chama cha Mapinduzi cha CCM kimesema mitandao ya kijamii na ni msaada mikubwa katika kukuza uhai wa vyama vya siasa nchini, kwa vile wana nafasi kubwa ya kuweza kuwashawishi watumiaji wa mtandao ili waweze kuwaunga mikono, ili waweze kuwaunga mikono. Kwa CCM ya tamba kidigitali yataka itumike kutangaza mafanikio. Okay, vifo 725 UV 19 vyaripotiwa nchini. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti lako la Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba TAMISEMI wazoea medali kibao za riadha Shimwi. TAMISEMI wazoea medali kibao za riadha Shimwi. Okay, hao ni TAMISEMI. Tuachane hilo gazeti, twende gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mayele ni hatari, Mayele ni hatari. Feregi aingia inshu ya Ore. Hiyo ni Fage aingia inshu ya Ore. Okay, hiyo ni gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Hapa sema kwamba kocha mpya Simba Sports Club ni huya hapa katika habari picha kama unavyomuona hapo. Hapa sema Gomez atoa onyo kali, mnyama aichapa polisi. Bila kusahau ligi kuu bara kesho Jumamosi ni Mbeya Kwanza vs Biashara, ambayo game itapigwa saa 10 jioni. Hiyo ni siku ya kesho katika ligi kuu bara. Naam, hapa nasema kwamba Aucho ashusha mkwara mzito, amuibua Diarra kibabe Dar es Salaam Yanga African. Bila kusahau ligi kuu bara ni Yanga vs Azam, hiyo game itapigwa tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika viwanja vya Mkapa. Okay, hili ni Mwana Spoti. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inaanza kwa kutujuza kwamba ndio hivyo, Henry adai Lionel Messi anatengwa PSG. Okay, naam, hiyo ni tetesi za mastaa majuu. Okay.
Naam, tuchene gazeti, tuna gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo inaanza kwa kutujuza kwamba tishio la ukame, TMA yatabiri ukame kuathiri sekta nyeti nchini, zimo afya, nishati, mifugo na uvuvi. Pia wafugaji waanza kujipanga, wasomi waitaka serikali kuhifadhi chakula. Tishio la ukame, TMA yatabiri ukame kuathiri sekta nyeti nchini, zimo nafasi zipo afya, nishati, mifugo na uvuvi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata humu katika hili gazeti lako la Mwananchi kiundani zaidi. Aha, naam, hapa sema shahidi Mbowe aliniomba taarifa za Ole Sabaya. Huyu ni shahidi wa Mbowe, alisema kwamba alimuomba Mbowe taarifa za Ole Sabaya. Okay, naam, taarifa pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa pili na wa tatu. Okay, mgodi Nicklay kufungua fursa za ajira nchini. Huyu ni mgodi wa Nicklay kufungua fursa za ajira nchini. Ni mwenye madini ya kutengeneza vifaa vya umeme, magari, betri. Ndugai ahoji tofauti ya shilingi bilioni 2 za mapato. Kwa mgodi Nicklay kufungua fursa za ajira nchini. Kindani zaidi ya taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia awapa raha nyota Twiga Stars. Okay, hiyo ni Rais Samia awapa raha nyota wa Twiga Stars baada ya jana kuweza kumkabidhi hilo kombe. Mtanzania tanguliza mguu robo fainali. Mtanzania atanguliza robo mguu robo fainali. Ni vipi anakuaje? Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 6 kiundani zaidi. Naam, twende gazeti la Nipashe. Nipashe mezani siku hii ya leo linaanza kwa kutupasha kwamba msaidizi wa Sabaya adai kumpatia siri Mbowe. Huyu ni msaidizi wa Sabaya adai kumpatia siri Mbowe. Siri gani? Ukizama ndani katika ukurasa wa pili utaipata hiyo taarifa nayo kiundani zaidi. Kwenye yaliyomo ndani ya Nipashe utapata kupata taarifa ya video ya Sabaya, benki yawasilishwa kotini. Hiyo ni video ya Sabaya, benki kuwasilishwa kotini. Okay, naye Majaliwa azindua kampeni madawati 1000 benki Exim. Naam, napendeza. TMA yatahadharisha uhaba mvua mikoa nyeti chakula. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hao ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA yatahadharisha uhaba mvua mikoa nyeti ya chakula kwa sababu ya chakula kitakuwa adimu kidogo. Katika gazeti lako la Nipashe upande wa michezo na burudani inaanza kwa kutujuza kwamba Henry afunguka mazito, Messi kutengwa PSG. Okay, Yanga nayo sasa yaja na burudani kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani. Huko nako anasema Gomez afunguka mazito, ni wakati akitimuliwa na Simba akipangiwa wa Zambia kafu nyuma ya pazia za mwagwa sababu kibao huku huku nini. Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba TMA yatabiri upungufu wa mvua, NECTA yataja vigezo kupanga kidato cha kwanza, yatangaza kuanza mitihani darasa la 4 kidato cha pili 4. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. NECTA yataja vigezo kupanga kidato cha kwanza. Okay. Aha, naam. Pasema Majaliwa ajivunia vipaumbele 6 vya Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa ajivunia vipaumbele 6 vya Samia. Ni vipi? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Bilioni 139 za IMF kuwapa majaji wananchi milioni 2.
Bilioni 139 za IMF kuwapa maji wananchi milioni 2. Okay, naam, napendeza pia. Twende Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia awazawadia Twiga Stars viwanja. Okay, hiyo ni Samia awazawadia viwanja Twiga Stars. Napendeza. Naam. Hapa nasema hatimaye Hitimana ataja mikakati Simba Sports Club. Huyo ni Hitimana ataja mikakati Simba Sports Club. Ni hipi ukizama ndani katika gazeti lako la Habari Leo upande wa michezo na burudani unapata hiyo habari kiundani zaidi. Pia utapata kupata hii habari ya homa ya pambano la Yanga vs Azam juu, kurasa yote ipata pia katika ukurasa wa 23, tukimwona kocha wa Dar es Salaam Yanga African hapo. Okay, na biashara nao washinda wakisubiri hatima kafu. Biashara wakisubiri hatima kafu, washinda wakisubiri hatima kafu. Okay, naam, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba UVCCM ya waunga mkono Rais Samia na Dr. Mwinyi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 6. Hapa inasema 1-0 ushindi wa Twiga Stars dhidi ya Malawi mechi ya fainali. Hapa nasema Rais Samia awapa viwanja Twiga Stars. Hiyo ni baada ya ushindi wa goli 1-0 Twiga Stars dhidi ya Malawi katika mechi ya fainali. Okay, naam, CCM yaongoza kwa wafuasi mitandaoni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba rekodi Twiga Stars ilitwaa ubingwa wa COSAFA baada ya kuichapa Malawi bao 1-0. Rais Samia amfananisha kipa wa Twiga Stars na Kahin. Haha, okay, napendeza. Pia Bashungwa kuzindua tamasha la Tasuba leo. Okay, naam, katika habari picha tukiona hapa Mama Samia akiwa na hawa mastreka kabisa manguri, maplayer wa Twiga Stars. Okay, napendeza. Naam, twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa ataja maajabu 6 miezi 6 ya Samia kupeleka fedha moja kwa moja kwenye miradi ya maji, afya, elimu na barabara, kutoa fedha kutekeleza miradi ya uzalishaji wa nishati na uhakika sambamba na kuunganisha mikoa yote na gridi ya taifa, ajira na maboresho maslahi ya watumishi ikiwemo kupandishwa vyeo na madaraja sambamba na malipo ya malimbikizo ya madeni. Kwa Majaliwa ataja maajabu 6 miezi 6 ya Samia Suluhu Hassan. Pia awataka viongozi wa dini kuendelea kuiunga mkono serikali vita ya corona. Tukiona hapo akipiana tano na maaskofu na viongozi kibao kibao wa dini. Napendeza. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Feitoto sitachoka kuibeba Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, amesema Rais Samia afanya revenge dhidi ya Taifa Stars, awazawadiwa viwanja wachezaji wa Twiga Stars jijini Dodoma huko Ikulu. Okay, anaye Haji Manara asemaje? Haji Manara afichua siri Simba Sports Club kufungwa. Huyo ni Haji Manara afichua siri Simba Sports Club kufungwa. Je, kufungwaje na imekuwaje? Ukizama ndani unapata pia taarifa kiundani zaidi. Twende gazeti la Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba da to rip big form knickers. Okay, hiyo ni Dar es Salaam to rip big form knickers. Majaliwa say our development politics are people centers. Okay, hiyo ni Daily News. Daily News kupanda michezo na burudani hapa natujuza kwamba Samia decorates Twiga Stars. Samia decorates Twiga Stars. TFF names official for Stars and DRC game. Okay.
Naam, inapendeza. Naam, hayo ndio magazeti ninakuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo asubuhi na mapema mubashara na kuletea magazeti haya hapo katika channel yako ya Ngosha TV. Basi usiache kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo, vikiwemo taarifa za habari za ulimwengu za hapa na pale, gazeti likiweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Anawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.